Neema ya Mungu ametusaidia tumeweza kumaliza wiki la kwanza na sasa tunaingia wiki la pili. Jamani, Bwana asifiwe. Na kushukuru sana na Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa mwaminifu kwenye maombi haya na wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki maombi haya. Nataka kuamini kwamba ambao hawajapata nafasi si kwamba ni kiburi ama hawataki kuomba, huenda wiki hiyo ilikuwa ina changamoto nyingi kwao. Ninaamini kwamba wiki inayoanza kesho, kwa wingi huu na idadi hii, tutakuwepo pamoja kwenye maombi haya. Nisikie amina kutoka kwako. Nisikie amina kutoka kwako. Na Bwana akubariki. Na wiki hii itakuwa ni wiki ya baraka sana, kwa sababu Mchungaji Pangast kesho anaingia hapa. Hayo ni makofi ya kumpokea babu kweli. Ameniahidi atakuja na bendi ya Yoash Band. Jamani, amina. Kwa hiyo tutakuwa na bendi hapa ya Yoash na wote tunaijua, na watakuwa hapa wakimtukuza Bwana. Na kwaya zetu zitakuwepo hapa zote kwa pamoja, na timu yetu ya Walawi ikiendesha jahazi hili. Jamani, amina. Kwa wingi huu kaombe ruhusa kazini mapema sana. Jamani, amina. Na Bwana awabariki sana. Sasa naomba, natamani leo niende spidi sana, na habari njema ni kwamba nimejinunulia saa. Saa yenye alarm. Nitajiwekea hapo saa yangu ya mezani, sio ya kule hapa. Alafu naitegesha ikigonga tu, ikifika ule muda wangu natakiwa niondoke, inanipigia kengele nyingi sana. Sasa naomba nisikukwaze na kengele zangu. Sawa jamani? Zinisaidie muda jamani, amina. Wangapi wanasema nilete hiyo saa hapa? Mwagamwelo, nenda pale ofisini kwangu, kuna kwenye chukue funguo ya gari, alafu nenda kwenye gari yangu pale, fungua kwenye hii kabati hapa pembeni ya mlango ule wa abiria, kuna saa yangu pale niletea. Wengine waliokolewa kwa moto. Jamani, amina. Wangapi nitawakwaza na saa? Roho ni naye, roho ni naye. Si kwamba roho kapoa, yupo. Siku akishuka utamuona tu kama kashuka na utasikia kengele. Ila siku tukiwa tunafuata taratibu utasikia kengele. Jamani, amina. Jamani, amina. Wa Pentekoste, amina. Tusema mzee anatuletea kengele, tumerudi Roma. Tuko Roma. Fungua Biblia Mwanzo sura ya 11. Mwanzo 11 mstari wa kwanza hadi wa 7 nitasoma. Na kama unaandika, kichwa cha somo siku ya leo kinasema kuwa mtu wa mipango, kuwa mtu wa mpango na kuthubutu kufanya. Kuwa mtu wa mipango na kuthubutu kufanya. Hilo ndio somo langu siku ya leo. Kuwa mtu wa mipango na kuthubutu kufanya. Sasa kabla sijaendelea, kampeni yetu inaendelea. Kwaya, Biblia nione juu. Biblia. Asante sana. Mungu awabariki. Tupige makofi kwa kwaya. Walawi, naomba nione Biblia juu. Asante sana. Makofi kwa Walawi. Wazee. Asante jamani. Haya, kanisa, nione washirika Biblia juu.
Juu kabisa za washirika. Wewe bwana, hebu angalia tuweke kumbukumbu tena kupitia kwenye video. Nani ana Biblia? Nyanyua juu kabisa Biblia yako. Asante sana. Makofi mengi. Ambaye hana Biblia asimame hapo kwa washirika. Simama kama una Biblia. Leo tuna watu, simama, simekwambia ukae. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Watu 15 hawana Biblia leo. Aha, 16. Haya, wengi naona hapa sura ngeni ngeni. Haya, nakaa. Watu 16. Jamani, tujipigie makofi kanisa zima, ibada nzima watu 16 hawana Biblia. Makofi mengi jamani. Na tunamwamini Bwana hao pia watapata Biblia. Amina. Mungu awabariki nyinyi 16. Jitahidini Jumapili ijayo tusiwasimamishe tena. Neno la Mungu linasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kufanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Naomba turudie maneno haya kwa pamoja. Mstari, tuanze mstari ule wa 3. Tusome mstari wa 3. 1, 2, 3, twende. Basi, asante sana. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, lugha ya wingi, si ndio? Wakasema kwa pamoja. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayozungumza kufanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kufanya. Kuwa mtu wa mipango na kuthubutu kufanya. Habari hizi tunazisoma ni za wana wanadamu walipokuwa wamekusudia kujenga mnara wa Babeli, na lengo lao lilikuwa ni kujenga mnara ambao utafika mpaka mbinguni, mpaka mbinguni. Na wakaambiana wao kwa wao, tujifanyie, tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Mstari ule wa 4, tufanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Hilo ndio lilikuwa lengo lao, huo ndio ulikuwa mpango wao, kutengeneza mji na mnara ambao huo mnara mwisho wake ni mbinguni.
Unaona kama hili jambo lisingewezekana, lakini mbingu zilishtuka zikasema hili jambo litawezekana. Hawa watu watafanya hichi. Nachokipenda hapa ni ile lugha ambayo itumia, tujijengee mji, tujifanyie mnara utakaofika mpaka mbinguni tu, kwa pamoja wajenge. Sasa Mungu anasema ule mstari wa 6, Bwana akasema, Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wanakiujenga wanadamu. Sababu walipoanza project, mbingu zikatambua kuna watu wamejiorganize, kuna watu wamejikusanya, wamekusudia mpaka mbinguni. Mungu akafikiri hao watu wanaweza kufika, ili aje aone hicho kitu ambacho wanadamu wanataka kukifanya. Mungu aliposhuka, alipokaa pembeni, akaangalia namna wanavyofanya, akaona jinsi kazi inavyokwenda. Mungu kuna vitu akabaini kutoka kwao, kuna vitu akajifunza kutoka kwao, akagundua siri yao. Mungu mstari wa 6 anasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja. Taifa moja, na lugha yao ni moja. Na nini jamani? Lugha yao ni moja. Haya ndiyo wanayoanza kuyafanya. Alipoona ni taifa moja, kundi moja, lugha yao moja, akasema hivi ndivyo wanavyoanza kufanya. Akasema mwenyewe, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Yaani hilo jambo hakuna anaweza kulipinga, hakuna anaweza kulizuia, lazima litatimia. Jamani amina. Jamani amina. Habari hizi tunazijua sana, na mimi nisingependa kukaa kwenye habari hizi sana, ila nataka tuangalie mambo matatu yaliyowawezesha watu hawa kufanikiwa katika ujenzi wa mnara. Mambo makubwa matatu yaliyowawezesha wanadamu hawa kufanikiwa katika ujenzi wa mnara huu wa kufika mbinguni. Jambo la kwanza, lugha yao ilikuwa moja. Lugha yao ilikuwa ni moja. Mambo matatu ambayo yaliwasaidia watu hawa kutimiza lile ambalo walitaka kulifanya, na hata Mungu akasema hawa watu hili waliolikusudia litatimia tu, na hamna kuwazuia, hakuna wa kuwazuia. Siri yao waliogundua ya kwanza, lugha yao ilikuwa moja. Pili, usemi wao ulikuwa mmoja. Usemi wao ulikuwa mmoja. Tatu, kusudi lao lilikuwa moja. Kusudi lao lilikuwa moja. Naomba niarudie tena. Mambo makubwa matatu ambayo yaliwawezesha watu hawa kufanikiwa katika ujenzi wa mnara. Jambo la kwanza, lugha yao ilikuwa moja. Lugha yao ilikuwa moja. Mbili, usemi wao ulikuwa mmoja. Usemi wao ulikuwa mmoja. Na jambo la tatu, kusudi lao lilikuwa ni moja. Ukisoma maandiko, ijapokuwa walifanya haya kwa kukiuka neno la mpango wa Mungu wa wakati ule kwenda kujaza dunia yote. Unajua Mungu alikuwa ametaka wakaijaze dunia yote, wao wakaenda kinyume na mpango wa Mungu wa kwenda kuijaza dunia yote. Wakaamua kukaa pamoja, wajitengenezee mji mmoja, wajenge mnara ufike mbinguni. Ile ilikuwa ni uasi wa agizo la Mungu. Jamani, amina. Ukisoma katika Mwanzo 1:28. Pamoja na hayo lakini naomba tunapokamilisha, naomba tunapoangalia maandiko haya na sasa Kwenye mpango, na juzi hapa Ijumaa tulikuwa na maombi ya kuombea mipango ya washirika ya mwaka 2021. Sanduku letu la maombi ambalo tunaweka maombi ya kila mshirika ambaye anataka mwaka huu 2021. Mwaka jana tulifanya na watu wamepokea majibu ya maombi yao. Na hilo sanduku linakaa kwenye chumba maalum cha maombi ndani ya kanisa hili. Na kila anayeingia kwenye hicho chumba cha wazee wa kanisa, kila itwapo leo tunayaombea maombi hayo. Tunayaombea maombi hayo kwamba Mungu wafanikishe hawa watu hii mipango walionayo. Sasa juzi nilileta hapa kwamba washirika waweke mahitaji yao, yale malengo walionayo kwa mwaka 2021. Na ni kibibilia Mungu anasema mkabidhi Bwana njia zako, wala mawazo yako yatafanyaje? Yatathibitika katika mapito yako yote, na yatafanyaje? Atafanya. Kwa maana kuleta hapa mipango na malengo ni kuyakabidhi kwa Mungu ili Mungu aweke wepesi yaweze kutekelezeka. Na mimi nimeshaleta mpango wa kanisa wa mwaka mzima. Kanisa letu la Victory nimewaletea mpango mzima tuliusoma hapa kwenye mkutano huu, na wenyewe tunauombea. Na leo tutakuwa na muda wa kuomba maombi tu katika mwezi wa tatu tunaombea mipango na uchumi wa washirika. Mungu afungue akili na ufahamu waweze kuwa wabunifu wa miradi ili wapate uchumi. Tunamwomba Mungu kwa ajili ya biashara, kazi na shughuli washirika wanazozifanya, Mungu akaachilie baraka. Jamani, amina. Sasa tutawaombea wale wenye mipango. Kama Mungu atanipa neema nifike huko ninapotaka nifike, watu ambao hawana mipango hatutahangaika nao. Jamani, amina. Sasa najua kuna wengine Ijumaa wakuwepo, na wewe ni mshirika wa kanisa hili, ninakupa nafasi Jumatatu kesho, Mungu akitupa uhai, kile kisanduku kitaletwa tena hapa. Jamani, amina. Sababu nikikwambia unipigie sasa hivi, hiyo sio mipango hiyo, utanifanyia vitu vya ajabu. Nakupa nafasi, rudi nyumbani tena, kaa na mke wako, kaa na mume wako, kaa na watoto, kaa mwenyewe, fikiri ile mipango uliyoweka tangu Januari, Mungu afanye nini? Iweke kwenye karatasi, kesho ilete hapa, idumbukize kwenye ile sanduku. Hiyo ndiyo kazi yangu usiku na mchana, kuombea hayo maombi yenu ili Mungu ayatendee muujiza. Nisikie kigelegele kutoka kwako. Sasa naomba tunapokamilisha zoezi hili la kuleta mipango yetu mbele za Mungu, niseme sisi katika hili hatufanyi au kwa kuongozwa na roho ya uasi, bali ni mapenzi ya Mungu. Hawa watu walifanya uasi, lakini sisi tunapoleta mipango hii sio roho ya uasi hiyo, hayo ni mapenzi ya Mungu. Jamani, amina. Sasa ili sisi tuweze kufanikiwa katika mipango yetu hii ya kanisa na ya binafsi, tunahitaji mambo makubwa matatu ili tuweze kufanikiwa katika mipango yetu ya kanisa. Kanisa hili lina mipango, na mipango hii ili iweze kufanikiwa tunahitaji mambo makubwa matatu. Na wewe mwenyewe binafsi katika maisha yako binafsi na familia yako, ili uweze kufanikiwa na kutimiza malengo yako na kufikia malengo yako, unahitaji mambo haya makubwa matatu. Jamani, amina. Jamani, amina. Uko tayari nikuletee mambo hayo matatu? Nione mkono kama uko tayari asubuhi ya leo. Nataka nikwambie kabisa kwa ujasiri, na nasema tena kwa ujasiri na kwa imani, sio ujasiri wa kibinadamu, ila ujasiri katika Mungu. Narudia tena, ujasiri katika Mungu. Mwanangu ulioko asubuhi ya leo katika ibada hii, kufanikiwa lazima utafanikiwa. Nasema tena, kufanikiwa lazima utafanikiwa katika mipango yoyote ulionayo, iwe ni mipango ya kiroho, iwe ni mipango ya kumtumikia Mungu, iwe ni mipango ya Badilisha historia ya uchumi wako na historia ya maisha yako asubuhi ya leo. Mungu analo neno moja tu. Mtu mmoja aliimba akasema, wanadamu wanayo maneno, lakini Mungu analo neno. Neno la Mungu moja tu litabadilisha historia yako, na ninaamini asubuhi ya leo neno hilo Bwana amenipa niseme na wewe. Nasema Mungu amenipa niseme na wewe. Hii haijalishi uko katika kiwango gani cha uchumi, hii haijalishi uko katika kiwango gani cha kiroho, hii haijalishi una uchumi kiasi gani, haijalishi una mtaji kiasi gani, hii haijalishi unafanya kazi ya namna gani, lakini ukifuata kanuni hizi tatu na kuhakikishia katika jina la Bwana utafanikiwa. Nasema utafanikiwa, na niko tayari asubuhi ya leo kwa imani kukusalimia mtu uliyefanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Nasema uliofanikiwa, amina. Wewe kufanikiwa sio, yani namwambia shetani na kuzimu, ni lazima ufanikiwe. Nasema ni lazima ufanikiwe. Ukiabudu kanisa hili, ukiabudu kanisa hili, ni lazima ufanikiwe. Shetani anataka ufanikiwe au hataki ufanikiwe, lazima ataachia ufanikiwe. Nasema lazima ataachia ufanikiwe. Na Ijumaa tulishasema mwisho wa matatizo, Ijumaa tulishasema mwisho wa magonjwa, Ijumaa tulishasema mwisho wa umasikini, Ijumaa tumetangaza mwisho. Sasa unaingia level nyingine, sasa unaingia viwango vingine, sasa unaingia utukufu mwingine. Mwanangu, utafanikiwa. Neno la Mungu linasema kazi za mikono yako na zifanikiwe, kile unachofanya na kifanikiwe. Nasema pokea roho ya mafanikio, pokea roho ya mafanikio. Mafanikio kiroho yawe juu yako, mafanikio ya kiuchumi yawe juu yako, mafanikio ya biashara yawe juu yako, mafanikio ya kimahusiano yawe juu yako, mafanikio ya kiafya yawe juu yako, mafanikio ya malengo yawe juu yako. Natamka pokea kwa jina la Yesu aliye hai, pokea. Kanuni tatu za wewe kufanikiwa. Uko tayari nikutajie? Nasema uko tayari? Kanuni ya kwanza, panga na kuthubutu kuanza kufanya. Panga na kuthubutu kuanza kufanya. Huwezi kufanikiwa kama una mipango. Jamani, amina. Lazima upange mambo unayotaka, na si tu kupanga na kuthubutu kuanza kufanya. Kila mtu anayo fursa ya kuthubutu kufanya kile alichokipanga mwaka 2021. Panga na thubutu kufanya, chukua hatua kufanya. Na kila mtu anayo fursa ya kufanya kile ambacho amekipanga mwaka 2021. Fursa ya kwanza ni fursa ya kiroho. Wewe umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu yuko pamoja na wewe. Hiyo ni fursa. Wewe umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu yuko pamoja na wewe. Na sote tunajua pamoja na Mungu tunafanyaje? Nisikie kutoka kwako, pamoja na Mungu tunafanyaje? Tunatenda makuu. Wangapi wanaamini Mungu yuko pamoja nao? Ndio. Na Biblia inasema kutaka kwetu na kutenda kwetu ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Hiyo ni fursa, kule kuokoka, kumjua Mungu kwenye maisha yako, lazima ufanikiwe. Na ndio maana Mungu anasema, tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Kale yanafanyaje? Yanakuwa nini? Mapya. Ya kale yanapita, tazama yamekuwa mapya. Sio yatakuwa mapya, no. Anasema, soma Biblia, anasema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tangu unaokoka tayari mambo yamebadilika kwenye maisha yako. Jamani amina. Jamani amina. Kwa hiyo ni fursa. Na Duniani. Nakwambia ukweli, hekima ya mtu aliyeokoka huwezi kulinganisha na hekima ya duniani. Hata kama mtu hajasoma, hajaenda darasani, ila kaokoka, kakaa kwa Mungu, kajazwa Roho, hata ukiwaweka wasomi hapa wataenda kutafuta hekima ya mtu aliyeokoka. Ukule kuokoka tu ni zaidi ya kwenda chuo kikuu. Na ndio maana tunaamini na tunatarajia mtu wa kwanza kufanya mambo bora, mtu wa kwanza kufanya mambo kwa viwango, mtu wa kwanza kufanya mambo kwa uzuri ni mtu aliyeokoka. Mwanamke aliyeokoka, mwanaume aliyeokoka, kijana aliyeokoka, binti aliyeokoka. Tunataka kuona vitu vyake vinafanyika kwa ubora, vitu vyake vinafanyika kwa uzuri, kwa sababu ukiokoka akili yako inapona na Mungu anakuwa ndani yako, na roho ya Mungu inakuwa ndani yako, na hekima ya kimungu inakuwa ndani yako, na ufahamu wa kimungu unakuwa ndani yako. Hiyo unaweza kufanya mambo ambayo watu wa dunia hawawezi kufanya. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya wokovu. Nani aliwahi kukuambia wokovu ni ushamba? Nani aliwahi kukuambia wokovu ni kitu cha kuficha na kuogopa kujitangaza nacho? Wokovu ni tunu yetu. Amen. Fursa ya kwanza, wewe umeokoka. Hiyo ni fursa ya kiroho. Na kama umeokoka, hakuna utakalokusudia kulifanya lisifanikiwe. Hakuna. Sababu anayefanya sio wewe, anayefanya ni Mungu uliye naye. Jamani, amina. Fursa ya pili ni fursa ya kisiasa. Fursa ya nini jamani? Ya kisiasa. Bado nchi yetu tuna amani na uhuru wa kufanya chochote maadamu hatuvunji sheria za nchi. Nchi yetu hii sisi ina amani, hali ya kisiasa ni shwari. Tuna amani, tuna uhuru wa kufanya chochote maadamu tu hatuvunji sheria na taratibu za nchi. Unaweza kutoka hapa kwenda mkoa mwingine fanya biashara. Serikali ya awamu ya tano mpaka wajasiriamali wadogo wamepewa vitambulisho vya machinga, si ndio, vya mjasiriamali. Na kile kitambulisho zamani wajasiriamali hawana ardhi, hawana hati ya nyumba, hawakuweza kwenda benki kuchukua mikopo. Leo kitambulisho kile kinakupa haki ya kwenda kuchukua mikopo NMB, ya kwenda kuchukua mikopo CRDB. Hiyo ni fursa. Unaweza ukatoka hapo ukaenda mkoa wowote, ukachukua hapa Migebuka ukapeleka Mbeya, na ukatoka Mbeya ukachukua sijui ukaleta hapa, hakuna anayekuuliza. Hali ya kisiasa iko shwari, watu wanasafiri usiku na mchana. Kuna nchi huwezi kufanya hivi, kuna nchi huwezi. Jamani, amina. Tuna umoja wa nchi za Afrika Mashariki, tuna umoja wa nchi za Afrika ile SADC. Hayo yote hayo ni milango ya fursa ya kiuchumi. Unaweza ukatoka ukaenda Kenya, unaweza ukatoka ukaenda Rwanda, unaweza ukatoka ukaenda Kongo, unaweza ukatoka ukaenda wapi? Uganda. Hiyo yote ni fursa. Kwa hiyo usijifungie milango mwaka 2021 kujiona wewe ni mfanyabiashara wa Mandela. Sasa tunavuka mipaka ya Mandela, sema amen. Nasema sema amen. Kuna mtu ananielewa anachosema? Sema amina. Tunavuka mipaka ya Mandela, sema amina. Tunaanza kuingia mipaka ya Kongo, sema amina. Tunaanza kuingia mipaka ya Rwanda, tunaanza kuingia mipaka ya South Africa, tunaanza kuingia mipaka ya nchi za nje. Hizo zote ni fursa. Tuna kibali na fursa za kuingia kufanya biashara. Na siongei na wafanyabiashara walio nje, naongea na wewe mfanyabiashara. Na ninataka nikwambie, wewe sio mfanyabiashara mdogo mdogo, wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Na kutamkia leo, wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Usiogope mwanzo wako, usiogope mwanzo wako. Ninasema mwisho wako utakuwa mkubwa sana. Nasema mwisho wako utakuwa mkubwa sana. Nasema mwisho wako utakuwa mkubwa sana. Usiogope mwanzo wako. Mungu anamwambia Zerubabeli, usiogope siku za mambo machache, mwisho wenu utakuwa mkubwa. Lazima kuwe na sehemu ya kuanzia, lakini tunapokwenda ni pakubwa. Watu walisema hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini kama usije ukasahau, ni kweli mbuyu ulianza kama, lakini kama usije ukasahau, mbuyu Haujawahi kuwa mchicha. Hujanisikia? Mbuyu ulianza kama, lakini mchicha haujawahi kuwa mchicha, haujawahi kuwa mbuyu, ila mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa wewe usiwe mchicha, wewe kuwa mbuyu. Hata kama unaanza katika udogo, ila mwisho wako utakuwa ni mkuu. Ila mchicha hauwezi kuwa mbuyu kamwe. Kwa hiyo tuna fursa za kisiasa. Hali ya kisiasa ni shwari. Serikali ya tano inapenda wafanyabiashara. Serikali ya tano inapenda wajasiriamali. Na usidanganyike kwamba serikali hii inachukua kodi. Nataka nikwambie, bado hata wakichukua kodi utafanikiwa tu. Unapata shida kwa sababu tulizoea serikali za nyuma, ulipaji wa kodi haukuwa sehemu ya maisha yetu, haukuwa tamaduni yetu. Ndio maana leo tukidaiwa kodi ambayo ni haki kisheria tunaona mateso. Lakini hata Yesu alilipa kodi. Mkumbushe jirani yako, mwambie mfanyabiashara, hata Yesu alilipa kodi. Alidaiwa kodi, akamwambia Petro, nenda kavue samaki, pesa utakazopata njoo ulipe kodi, twende. Na walipomuuliza mwalimu, tuambie ni halali kulipa kodi? Akamwambia nipeni hela. Wakatoa hela. Sura hii na chapa hii ni ya nani? Nyerere, Magufuli. Ya nani? Magufuli. Haya, ya Magufuli mpeni Magufuli, ya Mungu mwachieni. Kodi. Mlokole utakiwa kwenye orodha ya watu wanaokwepa kodi. Unajua moja ya kitu kigumu sana kwa wafanyabiashara kama kununi, ongelea kodi. Sasa leo nina shida hapa na wafanyabiashara, nivumilieni tu, mimi naongelea fursa za kufanikiwa. Amen. Kwa fursa ya kiuchumi ya kisiasa iko vizuri sana kwa nchi yetu. Sasa hivi ni sera za uwekezaji, si mnaona? Kila mkoa, juzi Katavi wamezindua kitabu cha sera ya uwekezaji mkoani. Sasa hivi nimeona jana Mbeya, mkuu wa mkoa anakitangaza kuwa waziri mkuu anakuja kuzindua fursa za uwekezaji Mbeya. Kwa hiyo kuna fursa nyingi zinaanza kufunguliwa nyingi mikoani, na wazao wanatakiwa wakawekeze. Hii ndio nchi ya kufanya nayo kazi. Hii ndio serikali ya kufanya nayo kazi. Ndio. Tuna sera ya viwanda. Tulitegemea mniambie mchungaji, tuletee mwalimu kutoka SIDO aje atufundishe jinsi ya kufungua viwanda vidogo vidogo, aje atufundishe namna ya kutengeneza chaki, viwanda vya kutengeneza chaki. Alafu tumesikia bwana mchungaji, unaweza kumuona mkurugenzi, unaweza kumuona mkuu wa mkoa, nenda katuombee shule za manispaa, sisi tu supply chaki. Ni mkurugenzi gani kwenye sera ya viwanda ukimwambia mimi na kundi la watu wangu wanataka wa supply chaki kwenye manispaa hii na tunataka chaki kwa ubora na viwango, atakayekataa nani? Walokole, sera ya viwanda tunaenda nayo vipi? Sera ya viwanda tumeichukuaje? Sio kwamba hamna vitu, mnaweza, lakini kila mtu anafanya cha kwake cha kwake. Banunu anatengeneza sofa kuliko hata zile za mjini. Kuna Life Mate Furniture. Ukiangalia sofa ya Banunu na sofa ya Life Mate Furniture huko sio naita, ya Banunu ni bora kuliko zile, lakini Banunu anauza milioni 1, kule wanauzia milioni 3 na 4. Kwa nini? Nguvu yake ndogo. Lakini mundani kuna watengeneza sofa wangapi? Wangekuwa na lugha moja na wangekuwa kitu kimoja na wakawekeza nguvu moja, usemi wao kama Organize, huyu anajua kusuka yebo, huyu anajua kusuka kutengeneza kalikiti, huyu anajua kufanya nini, ndio inaitwa nini? Makeup, anajua kupika chai. Chai sio kuchemsha tu maji na kuweka majani. Chai inapikwa. Ndio maana kuna viungo vya chai. Yaani kuna chai ukisikia harufu unaanza kucheka. Lakini kuna chai ni maji tu na majani na sukari na unatia chai. Chemshe chai, unatia maji hapo kishachemka, majani, sukari, sasa chai. Hiyo ni dawa ya chango, sio chai. Fursa ya kisiasa. Lakini pia tuna fursa ya kiuchumi. Uchumi wetu, nchi yetu imeingia uchumi wa kati. Kanisa mnanufaikaje na uchumi wa kati? Vijana mnanufaikaje na uchumi wa kati? Au tunasema tutuko uchumi wa kati. Hiyo ni fursa kwetu. Bwana asifiwe. Pamoja